Yusha alitabasamu na kusema, furahi mke wangu, mbona unanishangaa au hauamini? Basi shika ifungua gari lako, ngoja mimi nikapange mabegi kwenye buti. Baada ya hapo Yusha alimpatia funguo mke wake, ndipo yeye akaanza kuvuta mabegi akitoka nayo nje kwenda kuyapanga katika gari hilo. Wakati huo Mariamu amenyanyua ile funguo juu, anaitazama huku akifikiria.
Mbona sielewi? Sielewi hata kidogo. Kuna nini kinachoendelea hapa? Mbona napatwa na wasiwasi na haya mabadiliko ya maisha yetu? Yamekuwa yanaenda kwa kasi mno, tena ghafla, ndani ya muda mfupi.
Mara Mariamu akashtuka baada ya kusikia sauti ya mume wake akimuita. Hivyo aligeuka na kwenda nje. Ndipo Yusha akasema, kila kitu kipo tayari, twende tuondoke. Hapo ndipo Mariamu alipokwenda kuingia katika gari lake mpya. Alafu Yusha akaenda kuingia katika gari la Mariamu la zamani. Wakaongozana hadi Oysterbay katika nyumba yao mpya, ambapo Mariamu alizidi kushangaa kutokana na jinsi nyumba ile ilivyo na vitu vya thamani na vya kifahari, jambo ambalo yeye linabaki kumshangaza kutokana na kuwa anakijua kipato cha mumewe. Siku ya pili asubuhi, Haji alipotoka chumbani kwake, mara baada ya kufika sebuleni, alisimama kumtazama mama yake mdogo Bi Mwanaidi, ambaye alikuwa analia kwa sauti ya chini sana, huku akisema.
Mpaka sasa sielewi kama mimi ndo nimeshindwa kumlinda vizuri Yusufu au ni wapi nilikosea. Dada, uliniachia watoto wako wakiwa wazima kabisa. Nimewalea mpaka wamekuwa wakubwa. Nikaona kuwa nimemaliza kulea mimi. Nilisahau kuwa kulea hakuishi jamani. Leo hii Yusufu ameenda. Jamani, Yusufu wangu. Naumia mimi. Oh, Yusufu.
Bi Mwanaidi akalia kwa uchungu, hali iliyofanya Haji akajikuta machozi yakimlenga machoni. Hivyo ikabidi asogee mbele ya Bi Mwanaidi, akachuchumaa na kumkumbatia mama yake mdogo huyo, huku akimwambia kwa unyonge sana,
Mama, usijilaumu katika hili. Naamini lililotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Usilie mamangu.
Bi Mwanaidi akamjibu.
Haji, siwezi mwanangu, naumia mimi. Najua Yusufu ameshakufa. Kinachoniumiza hata mwili wake sijui uko wapi. Mungu wangu. Dada alikufa kaniachia nyie. Maisha yangu yote nilijiona kuwa na watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike, lakini leo hii nimebaki na wawili mimi. Jamani, ni wewe na Asha peke yenu. Yusufu wangu, Yusufu ameenda jamani. Nani atanisaidia mimi? Nani atakuwa ananitibu nyumbani nikiumwa jamani?
Kilio cha Bi Mwanaidi kilimfanya Haji adondokwe machozi. Mara Asha akafika pale. Punde si punde kasikika honi ya taksi aliyoita Haji kupitia mtandao wa Uber, ikasikika nje ya nyumba yao. Hivyo Haji aliamua kumwacha Asha akimbembeleza mama yake, alafu yeye akaondoka kuelekea maeneo ya Kisarawe alipozikwa mama yao. Muda huo Nancy akawa ndo anafika sebuleni akitokea gorofani, ambapo aliwakuta Mr. Mahaha na Evelyn wanakunywa chai. Hivyo Nancy alimsalimia Evelyn na kisha akauliza.
Haya ndo matunda alioniandalia Tumaini.
Evelyn akamjibu,
Ya, ndio hayo hayo.
Mr. Mahaha akauliza, mke wangu leo haunywi chai? Nancy akamjibu.
Sijisikii kunywa chai leo, sijui ndio kwa sababu ya hii mimba. Kwa nikaamua tu nimwambie Tumaini aniandalie matunda, nitaenda kula kazini.
Mr. Mahaha akasimama na kuchukua lile bakuli la matunda huku akiwa anasema, twende nikupeleke kwenye gari mama kijacho wangu. Nancy alicheka, kisha Mr. Mahaha akatangulia mbele huku Nancy akimfuata nyuma. Lakini ghafla tabasamu lote lilitoweka usoni kwa Nancy baada ya kupita usawa wa mlango wa jikoni. Akawaona Tumaini na Farihani wakiwa wanaongea, huku ikiwa Farihani anacheka sana, pia Tumaini anacheka kupita kiasi. Nancy aliwatazama kwa sekunde kadhaa, kisha akaita kwa ukali.
We Farhani,
Farihani akageuka, huku Tumaini akashtuka na kuzuga kwa kujifanya yuko bize akiosha vyombo. Nancy akauliza.
huu ni muda wako kwenda chuo, upo hapo unapiga stori, manake ni nini?
Farihani akatazama saa yake ya mkononi, ndipo akashtuka na kusema, oh, nilijisahau. Kisha akaweka kikombe cha chai mezani na kumwambia Tumaini, asante kwa chai Tumaini. Farihani akatoka haraka jikoni kwenda katika meza ya chakula, akamwaga mama yake. Wakati huo Nancy anafunga mlango kutoka nje huku akifikiria.
Sipendi hata kidogo, yaani sifurahishwi hata kidogo jinsi Farhani anavyomzoea huyu dada. Bwana ni kila mno.
Nancy akaenda kuingia kwenye gari lake huku akimwaga mume wake, alafu akaondoka. Na hapo ndipo Mr. Mahaha alipoanza kurudi ndani, ambapo mlangoni alikutana na kijana wake Farhani. Wakaagana, kisha Mr. Mahaha akarudi ndani. Wakati huo Farhani akienda kuingia kwenye gari lake, kisha akaondoka kuelekea chuoni bila kugundua kuwa kuna gari nyingine nyuma inamfuata. Wakati huo Ana akawa ndo anafika nyumbani kwa Junior, ambako mara baada ya kufika sebuleni ndipo Junior akauliza, "Baby, vipi mbona asubuhi sana nyumbani kwangu?" Ana akashusha pumzi na kusema.
Nimekuja kushinda na wewe leo, maana sijisikii kabisa kwenda kazini wala kufanya chochote zaidi ya kuwa karibu yako. Jana nilipofika nyumbani nimekuta mume wangu kumbe aliwaita wazazi wangu tangu siku ambayo mimi na wewe tuliondoka kwenda Zanzibar.
Junior akaguna na kuuliza, kwa hiyo imekuwaje? Ana akamjibu,
Wametupatanisha mimi na mume wangu. Kwa hiyo sasa unatakiwa utambue kuwa mimi na mume wangu tupo sawa kuanzia sasa hivi.
Junior akauliza kwa ukali sana, hey, yani ina maana sasa yale tuliyopanga Zanzibar yote yamekuwa kinyume tena. Tulikubaliana kwamba ukirudi unaanza kufuatilia talaka, mimi na wewe tuwe huru. Haya sasa, haya mambo mengine unaniambia sasa inakuwaje? Kwa hiyo unachotaka kunimaanisha ni kwamba hata mimi kazi yangu kama bosi msaidizi katika kampuni yako ndio imeishia hapa, si ndio? Ana akatupa mkoba juu ya kochi, kisha akapitisha mikono yake shingoni kwa Junior huku akimwambia,
Relax baby. Kupatana na mume wangu hakumaanishi kuwa mimi na wewe ndo tumefikia mwisho. Najua unatambua jinsi ninavyokupenda Junior. Why nikuache? Kila kitu changu mimi na wewe kitaendelea kama kilivyokuwa na kama jinsi tulivyokipanga.
Hapo ndipo Junior alipotabasamu na kumkamata Ana kiunoni huku akimwambia, kama ni hivyo sasa hapo sawa, nimefurahi na kukuonyesha kuwa nimefurahi, nina tiba yako ya kukurudisha enzi za usichana wako. Junior akambeba Ana mikononi na kwenda naye chumbani. Ikiwa muda huo baba ndo anagonga hodi nyumbani kwa Bi Grace, ambapo alikaribishwa ndani. Lakini mara baada ya kufungua mlango na kuingia pale sebleni, Bi Grace alisimama huku akiuliza.
Kumbe ni wewe. Haya, umefuata nini nyumbani kwangu?
Baba akasema,
Mama, mimi nimekuja kwa amani. Tena kwa amani kabisa, hamna kibaya chochote nitachokuja kukifanya hapa. Kikubwa zaidi ambacho kinileta ni kutaka kujulia hali, pia kujua kama sherehe za harusi mmemaliza salama.
Mara Jeni akafika pale sebleni huku akisema kwa jazba,
Sijaolewa wala hamna sherehe iliyopita. Si ndicho hicho ambacho mlitaka kusikia? Haya, niambieni, mmefurahi sasa?
Baba akasema kwa upole.
Wifi jamani, ujue
Jeni akamnyoshia kidole Babla huku akisema kwa ukali,
ishia hapo hapo. Mimi sio wifi yako na naomba utoke nyumbani kwetu. Naomba utoke nyumbani kwetu.
Babla akasema.
Lakini wifi, uje
Kabla hajamaliza kuongea, ghafla Jeni alimvamia Babla na kuanza kumpiga huku akipiga kelele na kusema,
toka nyumbani kwetu. Nasema toka, toka nyumbani kwetu. Sitaki kukuona. Toka nyumbani kwetu baba, toka.
Sugar Mama.